Hii dunia mapambo tu. Dunia ni nzuri lakini muda yote ya kuchosha vo. Wataka uiache tu ukapumzike kwa amani huko. Weta mtu wekee kamba hapa kujinyosha nyosha shingo kidogo, shingo za uma.
Mambo
Ntokea kwanza mtoto wewe, usitake kunichanganya kichwa sasa hivi, akili yangu haipo kabisa. Na mambo mengi nawaza.
ndio tuko hapa kwa ajili ya kwako.
Usinishike. Na hasira ujue hivyo. Hafu mtu kanena ananifanyia hivi, ni mtunke kama wewe.
Hii sehemu ukifika nitakiwa kufanyia yote, utasahau matatizo yote.
Wewe.
Wataka niua nyie.
Wewe si ushaambiwa na tajiri utoke hapa? Tajiri hataki usumbufu, kakwambia unaenda kaagizie nani kule counter, mbona kwa na shobo?
Basi bia moja tu.
Bia moja nenda kachukue kule, tajiri atalipia bwana.
Wewe bia chukua zozote kule.
Nenda kachukua hata kreti nzima, tajiri hana shida shida bwana. Mpemba huyu, Mpemba didi mwenye mapesa yake bwana.
Kunywa bia utakazo.
Eh bwana bosi vipi? Naona umepoa hapa, msuli wa gharama, kitambaa hiki kimetoka Maka hiki shehe. Eh?
Uko maona kelele wewe.
Mkweli bosi.
Kuja na plastiki.
Ndio mambo ninayopenda haya mimi. Napenda. Niambie bosi.
Jinyonge, jinyonge.
Hapana mkuu, tunakuhitaji tajiri. Bado sina kuhitaji. Sisi vijana wako. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nilivyokuona kwa mbali, japokuwa sikujui, lakini nilivyokuona nikajua wewe ni mtu mwenye mapesa yake, na kwa nini uteseke wakati sisi wazee wa kutoa CV wenyewe wananiita V12 cha niliyekamilika kila idara mkuu.
Wewe mbona unashika shika hivyo mtoto wa kiume?
Hapana, ulikuwa na uchafu kidogo, si unajua hii ndio kazi yangu. Yaani mimi kazi yangu kusifia sifia mabosi, kuwapamba na kuwapa CV ambazo sio zao, japokuwa wewe ni zako.
Majitu mengine ya pamba pamba mabosi, majitu ya kiume kumbe yataka kupididiwa
Hamna bosi, achana na masuala ya kipididi. Wewe nimekuona tajiri, mtu mwenye hadhi zako, kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda sawa. Sasa mkuu,
Bana. Wataka semaje?
mimi nilikuwa na shida na 50,000.
Si shida zangu mie hizo. 50,000 tu. Na chenji kaunta pale.
Kwa hiyo nikaipitie.
Sasa waipitiaje? Utasurvive ngoma wewe kunkuja tu dandia bia hapa. Mimi na stress zangu hapa. Hivyo unajua kilichonikuta mie?
Kimekukuta nini tena mkuu?
Mke wangu, na mke wangu naoa na miaka naye 6, na watoto 3. Halafu leo eti waambiwa mtoto hata mmoja si wangu. Nyumba ile ninajenga mwenyewe sasa hivi jina la Sumala Ntunke.
Sasa tajiri, mimi naona tunauweka sana. Naomba nipe hata bastola mimi nikamteketeze huyo alikufanyia matukio hayo. Mimi roho inaniuma. Inaniuma, kwa nini mimi sikulijua mapema ili tukio la bosi? Mungu.
Hawe waumia kuliko mie.
Ndio naumia mimi, si chawa wako.
Unaiona hii? Hapa ninapanga na malizia bia yangu hii moja. Mpate starter kwanza, mpate stimu. Halafu hilo baki nusu hii. Hii ndo ya kujiua hii, naeka sumu humu. Nikimaliza hii nafa. Sasa lazima ataka 50,000 utafika na wapi? Maana sumu kali.
Wewe baba gani? Nategemewa. Mimi naishi kwa ajili ya uchaa mimi.
Kunisapoti. Tufe wote.
Nikusapoti kwani tumekuwa Korea hapa kwamba mfalme akifa anaenda na mfuasi wake.
Si ulikuwa umia kushinda hata mie mwenye tukio mkomae.
Mjinga, mimi napenda maisha yangu bwana.
Tufe.
Maziwa.
Maziwa ya nini wewe?
Maziwa.
Hata ukinywa maziwa wabaki kitandani maini yashakufa. Haya mbora ufe tu, tufe wote, njoo.
Maziwa.
Njoo nakusaidia.
Maziwa.
Kushakufa.